Burudani ya soka. Yeah.
Kipimo kilikuwaje cha Al Hilal siku ya leo? Tunafahamu ulikuwa ni mchezo wa kupima sawa kwenye kuelekea mchezo wenu dhidi ya Al Ahli Tripoli.
Kilikuwa kizuri na tumeona Al Hilal wameonyesha upinzani mzuri, tumefurahia, wameonyesha mchezo mzuri, kitu ambacho sisi hatutaki kucheza na timu ambazo unaambiwa umepiga bomu monchwari. Yes, unapata ushindani mzuri wa kiupinzani kabisa, unaona yes, hapa anacheza na timu ni friend match, lakini unapata kitu fulani kwenye mchezo wako. Kwa binafsi mchezo ulikuwa mzuri na upinzani ulikuwa mzuri. Hongera kwa rotation ya mwalimu. Tunaona yes, leo mwalimu amedhihirisha kwamba kwa nini Dibra Fernandes Mavambo anaanza, kwa nini Shomari Kapombe anaanza, kwa nini anatoka fulani anaingia fulani. Tumeona leo. Kwa hiyo binafsi mimi nimefurahia mchezo kwa ujumla, tumefurahia burudani ya soka na ndio hicho ambacho kimetutoa majumbani kwetu kuja, lakini pia tumefurahia kumuona Ateba ambaye pia ameingia kambani leo. Yes, kwa hiyo nimelipa kiingilio changu sio kwa ajili ya kuja kuiona Simba, nimekuja kumuona Ateba, na kiukweli kabisa angefunga goli la pili angekuwa ananidai kwenye mechi nyingine. Sababu nimekuja kumuona, kiingilio changu kimeisha basi.
Kiwango chake, namna ambavyo anawaofa Simba inaridhisha na inaleta matumaini makubwa kwa
Ukimjaji Ateba kwa leo itakuwa ni uongo. Yes. Unajua kazi ya mshambuliaji ni kufunga, kuscore. Lakini bado hatutaki kumpa pressure. Unapoanza tena kumjaji unaendelea kumpa mzigo mzito. Lakini naamini ataendelea kuscore na kuscore hadi ambapo siku zinazidi kwenda. Kwa hiyo binafsi mimi siwezi kujaji kiwango cha Ateba leo. Nitakuwa ni shabiki mangapi. Tunachoshukuru Mungu amescore. Kuscore kwake ni kuendelea kumpa confidence kwenye michezo ambayo inafuata, kuendelea kumjengea confidence ya hali ya juu. Kwa hiyo binafsi kumjaji leo Ateba ni utovu wa nidhamu na kutokuheshimu mpira wa miguu. Yes, lazima ufurahie kwa namna ambavyo amescore, lakini huwezi kutoa marks leo kwa kile ambacho amefanya. Tupe mtu wa kumchambua kama Dibra Fernando, kama Steven Charles Ahoua, sababu mchezo wa mpira ni kama maisha, leo unapanda, kesho unashuka. Kwa hiyo leo Ateba tunashukuru Mwenyezi Mungu amescore, tunaona mchezaji wetu ataendelea kuwa kwenye confidence ya hali ya juu na ataendelea kuscore. Maswali? Kiwango chake
Kuna moja aliilukia juu kweli, ukaanza kusema kweli hii ni Lea Manula.
ni vitu vya kawaida kwa Aishi Manula. Akiamua kufanya kazi anafanya kazi. Kwa hiyo kujaji kiwango cha Manula
Ushindani unauona upande wa magolikipa, unaupima kwa kiasi gani?
Si chote ubaya. Nachoona ushindani utakuwa mkubwa. Kamara ni miongoni mwa golikipa ambaye amekamilika kwenye kila kitu. Yaani yule historia yake mnaijua Kamara. Yule alikuwa namba 6.
Moussa Kamara
Yes, alikuwa anacheza namba 6. Lakini pia alikuwa anacheza beki ya kulia. Kwa hiyo msimuone tu vile, kwa sababu Kamara toka Afrika Tanzania mipira yote alikuwa anafunga. Sijaona mpira wa beki. Kwa hiyo pia msishangae kumuona anatumia miguu yake mara nyingi kuokoa mipira, kwa sababu pia alikuwa anacheza namba 6. Kwa hiyo binafsi upinzani utakuwa mkubwa. Manula ana kiwango kizuri, lakini Kamara pia ni golikipa mzuri zaidi ambaye kiukweli usiseme tu Kamara, unasema Kamara Spider bilioni 7. Yes, yule ndio mchezaji wa milioni 7. Musa Kamara ndio mchezaji pekee ambaye amesajiliwa kwa milioni 7.
wanasema mwenye nafasi yake ikarejea sasa, ndio huyo Manula. Kwa hiyo yeye inabidi ajipange kweli kweli.
Kila mtu apambane kwa nafasi yake. Yes, kila mtu apambane kwa nafasi yake. Kama mimi kwa sasa Kamara, kwa sasa Kamara ukizingatia Aishi Manula ametoka kwenye majeraha mpaka arejee itachukua muda.
George, toa PC kama unatoa. Haya, jiandae. Ah, njoo hapa.
Kwa hiyo nitaondoka na Kamara tu, uongo unafiki mimi siwezi. Yeah, nitaondoka na Kamara. Kwa first 11 yangu. Nimemaliza.